Naam, karibu AyoTV, karibu Millard Ayo, mimi naitwa Video, tuko na MC wa taifa MC Gara B ambaye pia tumeona na jambo lake zito anataka kulileta siku ya Valentine Day ambayo itakuwa ni tarehe 14 siku ya Jumamosi hapa hapa Dar es Salaam. Inakuwa ni msimu wa
Msimu wa Gara Valentine.
Ni mara ngapi tunafanya? Season ya ngapi?
Huu ni msimu wa pili, huu ni msimu wa pili. Tulikuwa na msimu wa kwanza mwaka uliopita, huu ni msimu wa pili mwaka huu, na consistency bila shaka itakuwepo, watu waendelee kusupport harakati.
Safi. Na kama ulivyoelezea tumeona listi ni heavy. Mwanzoni kama ulimuulizwa maswali hapo ulimtizi sana Jay Melody kuhusu ndoa. Alafu watu wameona hii wana connect ya, itakuwa ni siku ya kwake ya ndoa kweli ama ndio hiyo ilikuwa ni kupromote hii kitu?
Well, ile siku aliyokuja ilikuwa ni siku ya mazungumzo actually, tuone tunafanya vipi. Na mimi mara nyingi watu wakiingia ofisini wanajua ni jambo kwamba huyo ndo tunaondoka naye, lakini katika mazungumzo pia aliniambia, bwana, mimi na jambo langu linakuja. You see, so nikasema kama una jambo lako basi tuambie watu kwamba umekuja kuna namna gani. Akasema sitaki kuna namna gani, simtaji, lakini kwa hiyo it was unajua ile yeah, kwa hiyo tukaitumia hiyo hiyo, lakini ni kweli naye ana jambo lake kama kijana ambaye tayari yuko vizuri na anaona kabisa kwamba anataka aende kwenye upande mwingine wa maisha. Kwa hiyo ni lini na itakuwaje, hiyo itabaki kwake, lakini ile kikubwa zaidi ilikuwa ni kuja kwa ajili ya jambo la Gara Valentine. Yeah.
Safi. Gara B anajihusisha na watu copyright ambao wengi wao unakuta wapendependi mambo ya kisanii. Sasa hivi umeanza kujichip in kufanya na kazi na wasanii, shughuli za kisanii. Hauioni italeta mtikisiko kwenye kazi yako?
Hapana, na funny enough ndo maana nina hizo VVIP. Yes, nina hao corporate guys wengi sana. Na yeye tena nawashukuru sana. Hao corporate guys ni wengi sana ambao wamekuja, na mimi nilikuwa sina mpango wa kuwa na hizo VVIP. Before last year kiingilio kilikuwa hivyo 200,000 kwa 300,000. Lakini watu wakasema tulimiss your experience and we want that. Sasa tunataka hiyo exception kidogo. You see, kwa hiyo hao VIP ndo wakaniambia tu tupe sehemu yetu. Tupe jambo letu. Kwa hiyo ndo nikawekea hiyo table for two kwa shilingi milioni 1. Yes, na kuna mwingine anakupa milioni 1, mwingine anakuambia Gara B chukua milioni 3 hiyo, ingine itakusaidia kwenye maandalizi. You see, so you can tell those are the corporate guy, directors wa makampuni, na directors wa taasisi, viongozi wa serikali wapo pale na wote wanakuja kwa ajili ya Gara Valentine. Kwa maana hiyo, speaking of kwamba nitakuwa nawapoteza, yani ndo kwanza nakumbe nazidi kuwaleta kwa pamoja na nakuwa nao na kuenjoy nao moment kama hizi. Yeah.
Kuna muda huwa inakukata kuona unafungisha ndoa za wasanii au unahusika kwenye shughuli zao, alafu zikija public zinaonekana kama trending kiki. Mfano tukio la Harmonize, ulikuwa kwenye ile tukio, wengine bado wanatafsiri hawa ni kiki, hawa ni vile. Wewe kwako mpaka mtu anakufuata na kwenda kushiriki na kwaje, kuna vigezo mnaangalia, na ikija public ikionekana tofauti unaichukuliaje?
Yes, na kuna matukio mengine ambayo of course niliyakataa kwa sababu hiyo hiyo kwamba watu waitumie kama trend. Kwa hiyo mara nyingi zikiwa zinakuja, najaribu sasa hivi nakuwa nafanya upembuzi kidogo ya kinifu. Unajua pamoja na kupata pesa pia tunaangalia na hiyo reputation kwamba nisiwe naenda tu kwenye ama picha picha. Kwa mfano nitakwenda kwenda kwenye ile redo ya engagement, Harmonize ni shahidi, nilimuuliza sana maswali na nikamuuliza na Kajala pia, akasema this is it, mpaka nikampigia mpaka na Lamata akasema hivi this is serious. Bwana, hii ni kweli jambo lipo. So that's why I was it. Na by so saying ni kwamba ni kitu ambacho sikifurahii sio tu kwa wasanii bali hata kwa watu wengine wanakuja wanafanya jambo lao, pengine wakawa wanaitumia tu, wanatake advantage of labda MC ni Gara B, wafanye jambo lao liende, wafanye labda biashara yao sio ipo iondoke. Hiyo kitu ambacho inanikata sana. Kwa hiyo mwisho siku ni kazi na kazi na changamoto zake. Hiyo ni sehemu ya changamoto ambayo wakati mwingine huwezi kuona inakuja, lakini maisha lazima yaendelee na career lazima isonge.
Nice. Bado uko kwenye mpango kazi wa kuifungisha ndoa ya Kajala na Harmonize?
Of course yes, kwa sababu nimesherehesha engagement mbili. Yani wanatakiwa tu wanipe harusi.
Hamjakaa bado chini kuizungumzia kwa sababu wao wameshatangaza kwenye mitandao kama mwishoni mwa mwaka huu wanategemea kufunga ndoa.
Tena at first it was like kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yes, that's ndo hiyo waliniambia kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo huo huko nani, ndo akasema mwanangu, yani itabidi tu tusubiri. Na jambo hili halitakiwi kuwa kinyonge. Umeona, bahati nzuri nimeongea hata na Harmonize mwenyewe, bwana, jambo hili halitakiwi kuwa kinyonge, kwa hiyo lazima mipango inatakiwa iwe tujipe muda tufanye kitu kizuri na kumbukumbu ikapata kuwepo hiyo nzuri. Na hii sababu tumelidu na sasa hivi wanaita HK Forever. Kwa hiyo HK Forever hataki kwenda kinyonge. Nikamwambia okay guys, you guys take your time and all the best.
Kuchokoza tu kwenye list ya booking, kuna wasanii wengine ambao unategemea kufungisha ndoa mwaka huu ukiachana na Jay Melody, Ushem Post na Harmonize ambaye tayari tumesikia?
So far kwa sasa hivi hakuna.
List ya kwenye wasanii watakao perform hamna wa hip hop, japo mapenzi watu wanaamini hata kwenye hip hop yanaimbika. Una sababu zozote za kuambia kwa nini hujaweka msanii wa hip hop?
Yes, nimekuwa nikipata wakati mgumu kidogo kumweka msanii wa hip hop kwa sababu kwenda kuelezea mapenzi katika ugumu kwenye michano ina ugumu wake kidogo. Na pengine inaweza kuwa ni challenge kwa wasanii wa hip hop. You see, tupate hizi flavors ambazo unajua eh? Yes, kama ile Mr Blue zile, yes, zile za Jocelyn zile ni Tebas. Kwa hiyo pia tunazihitaji hizi kwenye ngo hii, isiwe tu ile ngumu ngumu kubum kabam. Unajua, kwa hiyo tunazihitaji. Kwa hiyo hii kuweza kupata ile cream, kuweza mtu amekaa in a cozy way, amechill, kuna mshumaa na fork and knife, ana sip wine, unajua Jay Melody unaona kabisa anafaa, unaona kabisa kwamba akabe mpo pale akipita mwanadada mwenye sauti yake nzuri, Kasim Ganga, unaona kabisa mtu ana enjoy kama either ana nod the head akiwa pale pale kwenye meza, anaamka anacheza, ana enjoy, au mtu anamwimbia ndani yake. Umeona, kama unakumbuka Suti Bega alikuwa aliingia kwenye ukumbi na mzungu anaimba nyimbo ya Bempo. Umeshaona? Yes, kwa maana hiyo ni vitu ambavyo ndio vitu ambavyo nafikiri watu watavifurahia wakiwa siku ya Gala Valentine. No wonder pia tiketi zinaondoka sana kwa sababu nimefanya uchaguzi sahihi. Yeah.
Yeah, nice. Wengine hawaamini kwenye siku ya wapendanao. Wewe unaipromote kwenye siku ya wapendanao. Watu wanaamini kupendana ni kila siku. Unaweza kuwaambiaje ili wavutiwe kuja kwenye shughuli?
Well, unajua jiografia na maisha yalivyo kidogo yana ukakasi inapokuja swala la kuonyesha mapenzi. Kwa mfano mimi na mke wangu, unajua eh? Unajua sometimes anakuambia baby, muda mrefu hatujatoka dinner. Unajua, lakini kwa sababu unakuta ratiba zimebanana na ile time unaopata kwamba anahisi kwamba tutoke, mimi ndo nataka nipumzike, ni chill. Umeshanielewa? Yes, kwa maana hiyo nafikiri tunataka tu create moment kama hizi. Ni moment ambazo tunataka tuzi embrace kwamba bwana, nimekuwa busy kwa muda mrefu, basi hemu this time hatukosi, twende. Ndio maana unaona kuna watu wanasafiri kutoka Arusha, kuna watu wanasafiri kutoka Iringa, kuna watu wanasafiri kutoka Mwanza, wanakuja. Of course nimepokea, umemwona leo Isa Azam na Rich Mitindo, umeona wanakuja, mimi wamenisema bwana tunakuja Gala Valentine, Gala Bindi tiketi yangu. You see, so namuona kama Rich Mitindo muda wote anasema nani, Wopa anasema mabegi, naona na begi nimeliona pale.
Tena brand.
Brand kabisa kamechi na koti. You see, so anakuja kwenye Gala Valentine. So kama inakwenda inaweza kuwatoa watu, kwa hiyo I'm sure Rich pamoja na Jackie watakaa siku hiyo kwenye meza yao wana enjoy burudani. Unajua baada ya kutoka anakuja. You see, kwa hiyo ni kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo njoo, sio kwamba kupendana sio kupendana kila siku. Kila siku tupendane, lakini bado tuwe na ile siku moja ambayo tunasema hii tulitoka na hii itakuwa ni siku kama inavyokuwa Christmas, ni kama inavyokuwa Pasaka. Yes, kwa hiyo ndivyo ambavyo imekuja Gala Valentine.
Kwa kumaliza, ukiacha performance, yani mziki, chakula na muonekano mzuri wa setup ambao tumeuona, umesema vingine ni surprise, lakini natamani umuibie mtu kitu kimoja cha utofauti kinachoweza kumlazimisha avae, apendeze, aje na mtu wake pale, au hata kama ana mtu aje tu akione pale.
Kutakuwa na zawadi tofauti tofauti za Lucky Couple. Kuna michezo mbalimbali ambayo hata last time kama alivyosema mzungumzaji aliyopita pale kwamba kuna mwisho siku kuna lucky couple. Unajua kwa unavyoingia labda kuna coupon unaipata, alafu inafanyika kitu pale, unapata zawadi ambayo itakuwa ni ya kukumbukwa kwako wewe na mwenzako, na pengine kwa sababu ulikuja kwenye Gala Valentine. You see, last year watu walipata viwanja, last year watu wamepata tiles za kujenga nyumba nzima. This year kuna kitu gani? You never know. Na nikwambie kuna vitu vingi vikubwa. You see, so watu waje waone kuna surprise gani.
Safi, nikushukuru brother.
Asante sana Bruno.
Tiketi zinapatikana wapi?
Tiketi zinapatikana kwenye application inaitwa B Connect. B Connect. Connect ni ya Kiswahili. K O N K I T. Umeona Connect. Sawa sawa. Kwa hiyo aende pale kama unatumia Android ama iOS, ukisearch pale utaipata na utakwenda kuingia, utaona jinsi gani ambavyo unaona. Hauna haja kusubscribe, itakwambia kwanza uregister. Hauna haja kuregister. Subscribe, hauna haja kusubscribe. Kuna KX pale, kikate kile itakupeleka kwenye event pale. Ukibonyeza event itakuletea Gala Valentine. Alafu pale unachukua tiketi yako kiurahisi kabisa. Provided kwamba unayo hilo salio kwenye simu yako kwa ile package ambayo unaitaka.